Excellency the President Dr. William Samoei Ruto, familia ya baba yetu Weston Kirocho Kanja, viongozi wetu wa kanisa, viongozi wote walio hapa na sisi zote tuliokuja kuzindikisha baba yetu. Bwana asifiwe. Kama unaniona tafadhali nisalimie hivi. Asanteni sana. Your Excellency the President, mimi siwezi simama hapa nidanganye ati nilikuwa najua Mr. Kanja. Lakini ni vizuri niseme mimi nilimjua through his son, our IG Mr. Kanja. Na mimi naweza sema kitu moja. Mzee Kanja, Mzee Weston alikuwa mtu mwaminifu sana na mtu alipenda Mungu sana. In the year 2024 nilipochaguliwa mwezi wa February, nakumbuka wa Inspector General back then alikuwa DIG. Alinitumia kadi na akaniambia my father has a Thanksgiving. Akaniambia tafadhali mheshimiwa, ukipatikana enda ushikilie baba yangu. Nilifanya vile alivyoniambia, na ni vizuri juu nimeona DIG wawili wako hapa, ni vizuri washike hapa vizuri. Nilienda tukashikilia mzee na ikaisha vizuri. Nirudie tena, wakati huo IG alikuwa DIG, leo hii ako IG. I believe DIGs nimewapatia Mwakenya ya vile mtakuwa DIG. Endeni Thanksgiving kanisa na Mungu atafungua njia kutoka hapo. Kitu kingine, Your Excellency the President, that I have observed that Mzee Weston alifunza IG wetu mzuri sana ni kuwa our IG, you are a true Kenyan. Leo asubuhi kuna mheshimiwa anaitwa Mheshimiwa Ali Wario, ametoka Tana River. Alinipigia simu saa 11 kuniuliza njia ya vile atafika huku. Mimi nikajua wewe ni Mkenya kamili na nikajua hiyo upendo uko nao kwetu umepeleka mpaka kwa Wakenya wote. Chairman wangu katika kamati ya budget, Mheshimiwa Atandi, alianza kuniuliza siku mbili zilizopita vile tunapanga mipango ya kuzindikisha baba yako. That is a true confirmation that you are a Kenyan. And it is good, Your Excellency, I confirm today. That is the true Kikuyu spirit. Wakikuyu ni watu wanapenda watu, wanatoka huko nje, wanapata marafiki na wanaendelea kuunganisha hii Kenya. That is the true Kikuyu spirit. Hiyo ingine inasemwa, hiyo sio yetu. Kitu ya mwisho ni kusema pia najua mzee was a humble man because our IG has been a truly humble servant of this country. Your Excellency the President, nilipofika bunge, Laikipia ni tofauti kidogo. Huku hakunanga hiyo mambo ya terms, juu wale viongozi nilichaguliwa nao ni watu wa long term. Mheshimiwa Kiunjuri ako term ya 4, Mheshimiwa Sara ako term ya 3, Mheshimiwa Shira Karani ako term ya 2. Kwa hivyo nilipofika bunge waliniambia mimi ndiye nitakuwa secretary wao, juu mimi ndiye nimeingia mara ya kwanza. Mimi nikachukua hiyo kazi vizuri. Nilipoanza nilikuwa na kutumia message na kuambia shida za security za Laikipia. The minute Inspector General Kanja became the IG, alinipigia simu na akaniambia usiwahi pigia president tena. I am here for you, I'm here for Laikipia County 24 hours a day. Any problem you have, unanipigia simu. Kwa hivyo Your Excellency, simu zilipunguka juu you got a true servant who is going to help this country. Your Excellency the President, yangu ni machache sana na mimi nitaanza kwa kupick pahali Bishop ametuambia. Bishop umetupatia message ya maana siku ya leo. Ukatuambia mambo mbili. Tukue watu wa imani na tukue watu wa kuongea ukweli. Hapo mimi nikaona tayari niko na tick. Juu nilipochaguliwa nilisema it is Laikipia's time. Your Excellency the President, hii county ilikuwa imesahaulika, tulikuwa tunahesabiwa kama kaunti zingine na hakuna maendeleo ilikuwa inafika huku. Bishop, wacha leo niongee ukweli. Niseme nilipochaguliwa nilikuwa naanza mazishi ya watu wetu waliuliwa na wakora pahali kunaitwa Wangwashe. Nikitoka huko naingia Survey, nikitoka huko naingia Mukogodo, naingia Segera. Watu wetu walikuwa nauliwa kila siku na majambazi. Leo hii security imerudi katika kaunti yetu ya Laikipia na tunashukuru sana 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 Your Excellency the President. Na mimi niseme ile ukweli nataka kusema. Mara mingi tunaambiwa serikali ya Kenya Kwanza haijafanya kitu. Tafadhali, kama hujatoka kaunti ya Laikipia, Leo hii wacha niwaambie, serikali ya Kenya Kwanza imefanya kazi muhimu zaidi. Ati hata tukiwa na barabara na watu wetu wakose usalama, hiyo barabara ni ya bure. Leo hii tuko na usalama, watu wetu wanalima, wanapanda, wanapeleka watoto shule. Asante kwa hiyo, Your Excellency. Your Excellency, the second point I want to thank you. Laikipia County ni county ilibarikiwa na kabila zote. My humble prayer to you is usikubali mtu ambaye ataleta ukabila katika hii nchi yetu ya Kenya. Huku Laikipia ukisema Moriega utajibiwa, ukisema Mugeni utajibiwa, ukisema Chamge utajibiwa, ukisema Ejogo utajibiwa, ukisema Setahe utajibiwa. Kabila zote ziko katika kaunti hii, na mimi kama mama kaunti sitakubali ukabila uletwe katika kaunti yetu ya Laikipia. Sisi ni watu wa moja. Your Excellency, nitahakikishia watu wa Laikipia hiyo mambo yote Mheshimiwa Kiunjuri ameomba. Tukianza na shule ya Leshogo, kesho asubuhi utaona message yangu ya kukukumbusha. Kesho kutwa utaona ya kukukumbusha juu ya kanisa. Hivyo hivyo tukimalizia. Lakini yangu ya county, Your Excellency, mimi na wewe ni fans wa Arsenali. Na saa hii Arsenali iko juu ya meza. Tafadhali kumbuka Nanyuki Stadium na Nyahururu Stadium ili hata sisi tutoe Saliba wa kutoka Arsenali hata yeye atoke huku kwetu Laikipia County. Ya mwisho kabisa, it is in your tenure barabara ya Nanyuki Rumuruti itajengwa, it is in your tenure barabara ya Nanyuki Doldo itajengwa, and it is in your tenure watu wa Laikipia watajulikana kama county inayotakikana kuendelea kama zile zingine zote. Kwa hayo mengi, asanteni sana, Mungu awabariki. Na nikiketi pale, Your Excellency, nimeona mimi ni senior wa Mheshimiwa Ichung'wah na Inspector General Kanja. I lost my father in the year 2023. Kwa hivyo mimi am senior in mourning. Mkitaka kulia mnaniita naonyesha vile tunalia. Asanteni sana na Mungu awabariki.
Those are testimonies.